Na vile mlisikia, sasa mimi ni waziri wa
Pombe. Nitakuwa naangalia vile pombe watu wanakunywa.
Hujambo na karibu. Moses Kuria afurahi kubadili wizara ya biashara na kupewa wizara nyingine mpya. Sasa ngoja nikuletee taarifa hizi kiundani zaidi, lakini kabla ya hayo, jina langu ni Ken wa Kenadomedia, nikikuletea taarifa hizi kupitia YouTube ya Kenadomedia. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno subscribe lililoko chini ya video hii hapa. Sasa karibu. Aliyekuwa mbunge wa Gatundu Moses Kuria amekiri kwamba hana shida na mabadiliko katika wizara mpya aliyopewa na Rais William Ruto. Hata hivyo, Moses Kuria amefurahi kupata wizara hii ambayo atakuwa anadili na pombe na walevi ambao wanakunywa pombe sana na kusahau familia zao. Hii hapa kipande ya video nimekuandalia ukitazame, kisha nitakuwa nikirejea rejea.
Sasa watu wamesikia kwamba Moses Kuria ametolewa kwa Ministry ya Trade. Wanasema ati mimi nimeisha. Hakuna kitu kama hiyo. Rais wetu tulimsaidia kupata urais. Na yeye bado ndiye alikuwa amenituma huko ng'ambo niende niongee na wazungu. Lakini sasa shida ilitokea kidogo. Wazungu walikuwa wanataka mtu mwenye anaongea Kizungu. Lakini sasa mimi Kizungu ilileta shida kidogo, hawakuwa wanaelewa kila ambacho nazungumza. Sasa wamesema kwamba mimi nikuwe waziri wa pombe. Yaani kazi yangu ni kama president ameangalia akaona at least mimi niko na experience ya hii mambo ya pombe hii. Mimi najua ile pombe ambayo mtu akikunywa anachapa bibi. Najua ile pombe mtu akikunywa anaenda kuiba. Najua ile pombe ambayo mtu akikunywa arudi kwake. Sasa hiyo ndio maana rais aliona anitoe kwa trade na aniweke kwa hii kukuwa waziri wa pombe. Na ninawahakikishia kwamba wale walevi wote ambao hamchapi bibi, mjua kwamba wale ambao mnachapa mabibi zenu ni wale mnakunywa konyagi. Niko na experience. Wakati sikuwa na pesa, nilikuwa nakunywa konyagi. Na hiyo konyagi nilikuwa naenda na chapa bibi. Lakini tangu nianze kupata pesa, siku hizi sikunywi konyagi. Nakunywa ile ingine ambayo ina heshima na adabu. Sasa mimi kitu ya kwanza kwa hii ministry, kitu ya kwanza nitafanya ni kuleta kumwaga pombe yote ya konyagi. Hiyo pombe imeharibu watu sana. Kitu ya pili nitahakikisha kwamba baa zote hazifungwi, zinafanya 24/7, lakini hawauzi konyagi. Kitu kingine, mambo ya pombe sitakuwa nakaa kwa ofisi. Mimi nitakuwa natembea kwa village. Lazima nikunywe hiyo pombe ndio uende kuuza. Kama sijaonja pombe yako haufai kuuza. Mimi ndio nitakuwa mtu wa kwanza kuonja pombe, alafu wewe uuze.